Letters for me to attend two committees at the same time.
Siku moja baada ya vinara wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kukatiza ziara yao ya siku 4 katika kaunti za Ukambani, makatibu wanne wa wizara mbalimbali katika serikali ya Kenya Kwanza wamefika Makueni na kupuuzilia mbali kampeni zinazoendeshwa na viongozi hao wa upinzani, wakizitaja kama kampeni zinazolenga kuwapotosha Wakenya na kupaka tope jina la Rais William Ruto. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Kaumoni, eneo bunge la Kaiti, makatibu hao wakiongozwa na waziri wa elimu Julius Bitok wamesema serikali ya Rais Ruto imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali.
Rais aje nikifika Nairobi.
Ile kitu imeshtua wao tunaijua. Wanaona vitu zikifanyika kwa sababu sisi wenye tuko kwa serikali na leaders who mean well for this region, we want change.
Mti mwenye matunda ndiyo hurushwa mawe na vijana. Kwa hivyo ukiona jamaa wamesafiri muda mrefu, wako na magari kama 100 kwa barabara, na hiyo lami wamekanyaga, wewe ndio umeililia kwa serikali, na wanakuja kupanda juu ya magari kukurusha maneno. Wewe bwana, simama, inua kichwa, utembee na maringo, kwa sababu wewe ni kiongozi mchapakazi.
Watu wanakuja kutoka nje huko, alafu wanatusi Mheshimiwa Rais Ruto na dota yenu. Mnakubali kweli? Mnasema aje? Si mnasema no? Mnasema aye. Si ndio? So mtu akitusi Ruto unasema nini? Akitusi Meteri unasema nini? Basi. Sasa hii mambo ya maendeleo yote inawezekana kufanyika kwa sababu Mheshimiwa Ruto ako na malengo, na lengo la kwanza ni kuhakikisha anaweka ajira kwa vijana.